E bwana, mambo vipi? Klabu ya Azam Sports Club imefanikiwa kumrejesha aliyekuwa golikipa wao wa zamani na aliyekuwa golikipa wa Simba Sports Club Bwana Aishi Manula katika klabu hiyo. Na Aishi Manula amesaini na Azam Sports Club kwa mkataba utakaomweka katika viunga hivyo mpaka mwaka 2028. Hii inaenda kuwa moja kati ya sajili bora sana kwa klabu ya Azam kufanya ndani ya misimu ya hivi karibuni, kwani golikipa Aishi Manula ni moja kati ya magolikipa wazuri sana na golikipa mwenye kwa Tanzania naweza nikamrate katika very best performers wa shot stoppers. Aishi Manula 1v1 ni very best, yani ni mtu ambaye unaweza ukarely on wakati kuna hatari ya 1v1. Sijui ni nini kimetokea katika klabu ya Simba mpaka kukubali kirahisi golikipa wao mzuri namna hii kuondoka bure, lakini trust me nakwambia Aishi Manula ni moja kati ya magolikipa wazuri na atawasaidia sana Azam, ukizingatia moja kati ya sehemu ambayo Azam walikuwa wanapata shida kwa misimu ya hivi karibuni ni eneo la goalkeeping. So kumpata Aishi Manula tena kwa mkataba wa bure, hii inaenda kuwa one of the very big business ambayo wameweza kuifanya kwa recent years. Trust me, Aishi Manula anaenda kuwa goalkeeper bora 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 na anaenda kufanya adjustment au anaenda kufanya improvement, ni upgrade ya wote waliokuwepo pale katika klabu ya Azam Sports. Kongole kwa Azam, kongole kwa Manula kwa kufanya maamuzi mazuri, kwa sababu unaona kabisa kipaji kizuri, kipaji kikubwa kina loti katika benchi. So amefanya maamuzi mazuri na mimi namsifia, nampongeza. Kaza buti tuonyeshe kwamba you are the Tanzania one. Keep it up, Manula.